Waligani mtazamaji wa Wolfssports Media, langu jina ni Florence Renatus. Niendelee kukumbusha wewe ambaye bado hujasubscribe channel hii, basi uweze kufanya hivyo, lakini pia kumbuka kuweza kulike video hii. Bana, mambo yanaendelea kwa mazuri katika kikosi cha mabingwa watetezi wa nchini Tanzania, Dar es Salaam Young Africans, ambao hii leo wana mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara dhidi ya Tanzania Prisons. Mambo mazuri ni yapi? Naomba ulitege sikio lako kwa umakini. Bana, ni kuwa kutoka kwa rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said amethibitisha kuwa GSM ameridhia kwa dhati kujenga uwanja ndani ya makao makuu ya kikosi hicho cha Jangwani. Ikiwa klabu ya Young Africans inasherehekea miaka 89 tangu klabu hiyo kuweza kuanzishwa, habari njema kutoka kwa mfadhili wa Yanga Mr. Ghalib Said Mohamed GSM ameridhia kwa dhati kushiriki kwenye kufanikisha ujenzi wa uwanja wa kisasa wa Young Africans Sports Club katika eneo la makao makuu ya klabu Jangwani jijini Dar es Salaam. Ninukuu sehemu ya taarifa ambayo imeweza kutolewa katika social media za klabu ya Young Africans ambayo headlines yake ilikuwa inasomeka kama salamu za rais. Nukuu ya kile ambacho kiliweza kuandikwa: leo tukiwa kwenye sherehe za miaka 89 za kuzaliwa kwa klabu yetu, nina habari njema za kuwaeleza wanachama na mashabiki wa klabu yetu ya Young Africans Sports Club. Baada ya mazungumzo ya muda mrefu na mdhamini na mfadhili wa klabu yetu Ghalib Said Mohamed GSM, nipenda kuwataarifu wanachama na mashabiki wa klabu yetu kuwa leo GSM ameridhia kwa dhati kushiriki kwenye kufanikisha ujenzi wa uwanja wa kisasa wa Young Africans Sports Club katika eneo la makao makuu ya klabu yetu Jangwani jijini Dar es Salaam. Nichukue nafasi hii kumshukuru sana GSM kwa dhamira hiyo inayokwenda kutimiza ndoto ya uongozi wangu, kamati ya utendaji na wanachama na mashabiki wa Young Africans kwa kuwa na uwanja wetu. Kwa niaba ya uongozi, wanachama na mashabiki wa Young Africans Sports Club, nipende kumwahidi GSM kuwa tutampa ushirikiano wote utakaohitajika kuhakikisha tunafanikisha ujenzi wa uwanja wetu. Mwisho wa kunukuu sehemu ya taarifa ambayo iliweza kutolewa katika salamu za rais wa kikosi cha Young Africans hii leo wakati mabingwa hao watetezi wakitimiza miaka 89 tangu kuanzishwa kwa kikosi hicho. Bana, ndio hiyo taarifa njema kwa mashabiki wote wa kikosi cha Young Africans ya kuwa bosi wa kikosi hicho GSM ameridhia kushiriki katika ujenzi wa uwanja wa kikosi hicho cha Jangwani. Bana, hii Wolves Sports Media, asante kwa time hii hapa kwa story nyingine zaidi za kimichezo. Basi mimi nikukumbushe tu usisahau kusubscribe.